Hamisa bado anazidi kutupa raha wa Tanzania kwa sababu furaha yetu sisi ni kuingia Instagram na Snapchat pale na tunakutana na video mbalimbali za Hamisa, basi tunafurahi zaidi. Sasa leo hii kama ambavyo najua Hamisa bado yuko China, hivyo kuna video mbalimbali anaziposti, na leo kupitia Instagram ameposti picha moja nzuri kabisa ikionyesha yuko chumbani pale, ameletewa zawadi nyingi sana na mpenzi wake, maua na vitu kama hivyo. Sasa pale chini tunaona comment ya Hamisa ikisema maneno yafuatayo. Anasema katika vitu ambavyo anapenda maishani, anapenda sana kuoneshwa kupendwa. Hilo ni jambo ambalo Hamisa analipenda sana, na huyu mpenzi wake sasa hivi inaonekana kama anaonesha kila namna ili tu Hamisa aweze kutambua kwamba anapendwa kweli kweli. Sasa bwana, kuna story kuanzia jana usiku ambayo imekuwa ikienea sana kuhusiana na Hamisa kusemekana kufunga ndoa ya sirisiri pamoja na huyu jamaa. Kuna video mbalimbali na kuna habari ambayo nilikuletea asubuhi hapa ikisema kwamba Hamisa pengine huenda amefunga ndoa tayari na huyu jamaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilifanyika usiku wa jana. Hamisa alikutanishwa na ndugu pamoja na jamaa na rafiki wa huyu jamaa, na wote walikuwa wamevalia nguo nyeupe kabisa. Na hapa chini kwenye comments mbalimbali kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hamisa ameshafunga ndoa. Sasa swali ni moja tu. Unajua huyu mpenzi wa Hamisa wa sasa hivi ni Mkristo, jina lake ni anaitwa Kevin, hivyo moja kwa moja ni Mkristo. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba Hamisa leo hii kama kweli amefunga ndoa, hiyo ndoa itakuwa ni ya dini gani? Kwa sababu ambapo of course kama ambavyo najua Hamisa ni Muislam, na sasa hivi tunasikia kwamba Hamisa amefunga ndoa na hiyo ndoa inasemekana kwamba ni ya Kikristo. Hilo ndio jambo ambalo linasemekana mpaka sasa hivi. Hatuna uhakika zaidi kama Hamisa ni kweli amefunga ndoa au la, lakini kama ambavyo inajulikana kama majina mengi ya Kevin dini yao ni Ukristo, na moja kwa moja huyu jamaa ni Mkristo. Basi sasa Hamisa kwa mfano leo hii kama ni kweli amefunga ndoa au hajafunga ndoa na ana mpango wa kufunga ndoa na huyu jamaa, unahisi jamaa huyu atamruhusu Hamisa kuendelea na Uislamu au Hamisa atakubali tu yaishi na kuingia kwenye dini ya Ukristo? Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanajiuliza. Kama Tanasha Donna alikubali kutoka kwenye dini ya Ukristo na moja kwa moja kuingia kwenye dini ya Uislamu kwa ajili ya kuishi na msanii Diamond Platnumz, basi hata Hamisa pengine inaweza ikawa rahisi kwake kutoka kwenye Uislamu na kuingia kwenye Ukristo. Hivyo watu wengi wanasubiri kuona kwamba hii picha itaishaje. Lakini hapo hapo chini ya comments kuna baadhi ya watu wanasema huko hawatofikia kabisa, kwamba watu wengi wanahisi kwamba pengine penzi la Hamisa pamoja na Kelvin ni penzi la muda mfupi, hivyo hawatofikia kwenye taratibu za ndoa. Lakini kwa jinsi ambavyo tunamwona Hamisa, kiukweli kabisa ameingia kwenye penzi mazima kabisa, na pengine huenda anaweza akafunga ndoa kweli na huyu jamaa. Na kwa mfano huyu jamaa akimtaka Hamisa abadili dini, pengine Hamisa anaweza kukubali. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasubiri kwa hamu sana kujua kwamba kwenye swala la dini itakuwaje. Lakini kuna yale mahusiano ambayo mnakuwa na maelewano mazuri kwamba mwanaume atakuwa Mkristo na mwanamke atakuwa Muislamu. Hayo mahusiano yapo pia, ni namna tu ambavyo wataweza kukubaliana wao kama wao. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia kwamba unahisi Hamisa ataweza kuwa tayari kubadili dini na kuingia kwenye dini ya Ukristo na kusonga mbele na jamaa huyu Kelvin. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.